Sana, lakini kapata zero. Kwa hiyo kumbe maandishi yanamsaidia yule ambaye kwamba alikuwa kaelewa. Haya, kama hakuna swali, naomba kuingia katika pointi nyingine. Waislamu sisi palikuwa hapana sababu tuishi maisha ya kiolela bila malengo. Kwa nini? Dini yetu ina viashiria vingi sana vya kutuhimiza malengo. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu. Nyinyi mnaotumia kompyuta, usiipakate kompyuta kwa muda mkubwa, inaleta kansa, inaleta saratani. Tumeelewana? Ya ngozi, huo ujoto huo ukibana mwili. Kwa hiyo hatushauriwi kwa tunapakata kompyuta, ndio maana nikaweka mkoba. Katika dini Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikumuumba jini na mwanadamu isipokuwa nini? Mnaelewa kitu gani hapa? Lengo la kuumbwa ni nini? Ni ibada. Lengo la kuumbwa ni ibada. Yaani Allah ametueleza kuweko kwetu hapa kuna lengo. Na sisi tujitahidi katika kila tunalolifanya liweko lengo. Tusiwe tunafanya mambo bila kujua lengo, tija yake ni nini. Aya nyingine Allah amesema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi ndio mnadhani kwamba mumeumbwa tu hivi, hakuna sababu ya kuumbwa. Wa anna ilaina la turjaun, na mnadhani kwamba kwetu hamturudi. Aya hii nayo inatuashiria kwamba tumeumbwa kwa lengo, na ajili ya hilo lengo tuliloumbwa ndio maana tutarudi kwake ili aende atuhesabu. Kila mmoja apewe zawadi kwa mujibu ya juhudi alizozifanya kuliendea hilo lengo alilofanya nini, aliloumbwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia amesema hivi, la tazulu kadama abdin yawmal qiyama, la tazulu qadama abdin inda Allahi yawmal qiyama hatta yusal, haitotoka miguu ya mtu kiamani kasimama mbele ya Mola wake hivi, hatoondoka hapo, miguu hiyo hatoiondosha mpaka aulizwe mambo. Mambo yenyewe ni manne. La kwanza ataulizwa kuhusu umri wake, an umri fima afna, ataulizwa kuhusu umri wake. Ulikuwa una umri wa kujitosheleza, uliishi miaka 22. Wewe huwezi ukalingana na yule ambaye duniani alienda kuishi miaka 5. Tueleze hii miaka 17 ambayo ilizidi kwa umri wa ule uliitumiaje? Na mwingine kaishi zaidi ya hapo. Mimi na ndugu yangu amefariki ana umri mmoja wa mwaka mmoja tu, wawili tena. Naye atafika mbele ya Mola wake, nitamuona hivi, nitawaona wote wawili wakija wana umri wa mwaka mmoja. Mimi nitakuja na umri ambao nitakwenda kufia. Hivi ndio mnaona italingana kabisa. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tena akasema pia mtu atauliza an shababi fima abla. Ataulizwa mtu kuhusiana na ujana wake, katika lipi ameupoteza ujana. Ataulizwa mtu pia an mali min aina iktasaba wa fima anfaka. Mtu anaenda kuulizwa kesho kiamani kuhusiana na vile alivyovimiliki. Alipovimiliki hivi, alivimiliki kwa chumo gani? Ni chumo la halali au la haramu? Hata kavimiliki. Swali la kwanza. Alafu la pili, anaenda kuulizwa kuhusiana na mali, aliitumia katika lipi mali yake? Je, alitumia mali yake katika kumridhisha Allah au katika kumghadhibisha Allah? Halafu Mtume akasema hatonyanyuka mtu kiamani akiwa mbele ya Mola wake amefika zamu yake mpaka aulizwe tena na jambo jingine, ani ilmi, ni vipi elimu yake aliitumia. Nini faida ya hadithi ya Rasul? Faida ya hadithi ya Rasul ni kwamba tujaribu kuwa na malengo katika neema tulizonazo. Kuna neema ya umri, wenzetu wametangulia mbele ya haki. Sisi tuliobaki ni lipi tunalolifanya? Mtume anatuhusia kwamba vile tulivyovimiliki tutizame tunavichuma vipi, na baada ya kuvichuma pia tutizame vinaenda kutumika vipi. Tuwe na malengo sahihi katika vile tulivyovimiliki. Almuradi, hadithi ya Rasul inatukumbusha malengo katika lile tunalolifuatilia. Sijui kuna swali lolote mpaka hapo. Kuna swali lolote jamani?
Nani, kwa hiyo hata mtoto aliozaliwa siku moja akafariki pia nani na umri wake ule wa siku moja.
Naam?
Mtoto aliozaliwa kama leo leo akafariki, hata umri wake wa siku moja utanani ataulizwa.
Ataulizwa. Ataulizwa. Mnahisi atajibu nini? Mnahisi atajibu nini?
Hatujui atajibu nini sababu hajui kuongea na alikuwa
Siku hiyo watu wataongea. Aliyekuwa hajui kuongea ni hapa duniani. Ni Allah ndio aliweka mtihani kwamba huyu hatujua kuongea duniani.
na uelewa si alikuwa hana.
Ni mitihani ya duniani. Bali watoto wadogo hata duniani wameongea. Kuna mtu mmoja aitwa Yusuf. Sijui kama mliwahi kumsikia. Yusuf huyu ni mtoto wa Yakub. Ndugu zake wakamnadi wakamuuza. Baada ya kumuuza akaenda akawa mtumwa. Sehemu alipokwenda aende afanye kazi, huyo bibi wa ndani anamtamani Yusuf. Amefanya vishawishi vya aina yote, Yusuf kafumba macho, hasikii chochote. Vaa mini, vaa viguo vimebana nini, Yusuf kimya. Akaamua kumbaka. Alivyoamua kumbaka, mtoto mdogo yeye ndo aliyemtetea Yusuf. Mtoto anayenyonya ndo aliyembaka, ndo aliyemtetea Yusuf. Kesi inasimamishwa mahakamani, mtoto akajibu, mimi nilikuweko pale, nimebebwa. Sitozungumza mengi, naomba tu tizameni, ikiwa Nguo aliyokuwa kaivaa Yusuf imechanwa mgongoni, Yusuf atakuwa hana hatia, sababu nguo imechanwa mgongoni, na maana aliyekuwa nyuma ya Yusuf ndio aliyemvuta. Wakati anataka kufanya kukimbia, wakati anataka kubakwa. Na ikiwa nguo yake Yusuf imechanwa kwa mbele huku kifuani, Yusuf yupo hatiani, sababu ilichanwa kwa kifuani, huyu aliyeichana alikuwa anajitetea sijakabakwa. Bimkuu, mtoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja ndio aliyemaliza kesi. Alizungumza hapo ni duniani. Kiamani unahisi watakuwa hawazungumzi? Kesi ikamaliza, wakatizama shati la Yusufu, kanzu ya Yusufu ipoje, wakakuta mgongoni ndio kulichanwa. Watu waseme nini? Muujiza kwanza, mtoto si muongeaji, ameongea. Halafu amewaeleza tumieni akili zenu nyinyi. Mtu iwe yeye ndo anayebaka, huku mbele kuwe salama, nyuma kuwe kumechanika, ni ubakaji wa aina gani? Kwa hiyo watoto watazungumza siku hiyo, watauliza, wewe umri wako umeutumia vipi? Mimi naamini atajibu kwamba Mola wangu unipatia umri wa miaka 5. Miaka 5 nitafanya nini zaidi ya kuwa chini ya wazee wangu? Mola wangu ulinipatia umri wa siku 2 tu. Siku 2 nitafanya nini zaidi ya kunyonya? Atajibu nilinyonya. Umri wangu nimeutumia kwa fani? Kwa kunyonya. Au hamuoni kwamba hilo inaingia akilini litakuwa ndio jawabu? Anaweza kasema aliendesha gari kweli? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa maisha haya, kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatueleza akatukumbusha kwamba hatokuja kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu mja yeyote mpaka ameulizwa kuhusiana na hayo mane? Kwa nini Allah akatukumbusha ndani ya Qur'ani kwamba hivi mnadhani mumeumbwa tu hivi bila kuweko na sababu yoyote, na kwamba kwetu hamturudi mkahesabiwa? Ni jambo moja tu, uhai. Uhai ni nini? Uhai una nukta tatu. Ni wewe kuzaliwa, nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni wewe kuishi. Nukta ya tatu ni wewe kufa. Ndio nukta tatu tu za maisha, hakuna nyinginezo. Iwe huyu alikuwa na umri mkubwa kuliko wa mwenziwe, lazima zitadhihiri hizo tatu.
Mwalimu, kama hapo katika ujana, akiulizwa umri wake katika ujana, akawa kipindi hicho hajakuwa na imani ya dini, kama ameutumia ujana wake maisha tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Na sijakupata.
Nasema hivi, katika akiulizwa, kama mtu akiulizwa katika ujana wake, alikuwa katika ujana alikuwa hayupo katika misingi ya dini, alikuwa hajapata ule ufahamu wa dini. Akaja kwenye uzee wake sasa amejua dini. Sasa katika ujana akijibu pale, inakuwa ataadhibiwa ujana au itakuwa
Atajibu ujana wake aliotumia vipi, na sio kwamba atapoulizwa haieleweki kautumia vipi. Atajibu kila kitu, na atajibu pia swala la umri wake wa uzee aliotumia vipi. Kwa hiyo ikiwa kafa salama uzeeni, atauba tamhu dhunub, toba inafuta madhambi yoyote, lakini sio toba ya mkono ya mdomoni, toba ya maamuzi, sitorejea tena, yaliyopita yamepita, mimi sasa hivi nakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo madamu atakuwa amefariki uzeeni akiwa yupo salama, ingawa inategemea na uzee, inategemea na uzee. Kuna milango, kuna wakati tauba milango inafungwa, tauba haikubaliki.
Na milango inafungwa, tauba haikubaliki, sio kwa kuwa umri wa mtu, hapana. Ni nyenzo ulizopewa. Wakati una nguvu zako, ukiomba hiyo tauba, una nguvu zako, sababu za kukupelekea ufanye maasi, tauba inakubalika. Lakini sio kwamba mtu aombe tauba wakati dunia imefanya nini? Imemtema. Hana la kufanya tena. Ni kweli kijana umri wa miaka 27, tokea miaka 17 yafanya ya kuyafanya, kaja akaumwa. Anaona dunia yenyewe sasa hivi haimtaki. Ati anaomba msamaha. Hamna. Firaun wakati wanapambana na Musa, kikirikakara anajipapatua asije akafa. Papatu papatu humu baharini anazama. Alivyoona anataka kufa sasa hivi, akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun, natangaza nimemwamini Mungu wa nani? Wa Musa na Harun. Allah akamjibu alana, le muda huu ndio naamini, fursa haipo tena. Umeona dunia inakutema, ndio unataka kuomba msamaha. Mpaka kesho kutwa Firauni ni wa motoni, pamoja na kwamba aliomba nini? Msamaha. Na Firauni anaomba msamaha hapo, alikuwa ni kijana mbichi, si mtu mzima, kijana mbichi, lakini anaona dunia imenitema hapa, sina tena mamlaka yoyote. Ndio kasema anatubia. Allah akakataa tauba yake. Almradi hadithi tulizozisoma na aya mbili tulizoziona, zipo aya nyingi zinazoashiria kwamba tujaribu kuwa na malengo maishani. Kwa hiyo tumeelewa kwamba maisha, uhai ni nukta tatu: kuzaliwa, kuishi na kufa.